Watu wako yani. Wewe si nimekufundisha mitandao ya kijamii, mbona hufanyi? Sema bwana, nimemfundisha kila kitu, ana matatizo gani huyu? Mbona hafanyi? Unashangaa yani. Watu wengine wameumbwaje? Inakuwaje wewe unajua kila kitu wewe? Wewe vipi? Tena inawezekana mtu akatoa hela ya kwanza biashara, akajiunga tayari yani, vipi mbona hafanyi? Tatizo sio, kuna tatizo somewhere ila wewe ulioni. Utaanza kumponda mtu labda kumbe umemiss kitu pale, wewe umemiss. Huu upande wa pili jamani ni upande wa msingi. Na mwaka wa 2024 nataka nikwambie kitu. Ukiwa wewe kiongozi kama unanisikiza hapa, sawa? Tumia asilimia 99.99 ya muda wako mwingi invest hapo, kwa sababu wewe ulio una maskill tayari wewe. Yaani wewe unahitaji upande wa kwanza. Unajua kila kitu ila kuna kitu umemiss. Sasa kwa sababu umemiss hicho kitu, inawezekana wewe una hiyo hicho unacho ila hujijui. Kwa sababu unacho kidogo afu wewe hujui mwingine ana nini. Kwa hiyo wewe unachofanya nini pale? Ah, sasa sijui ni nini. Kwa hiyo unabaki unachanganyikiwa. Sasa hii ni sehemu ya msingi sana. Nataka nikufundishe leo hapa. Umenipata eh? Hii sehemu ya pili ni sehemu ya msingi sana. Hii inaitwa wanaita spiritual mindset, ndio hiyo sehemu ni muhimu. Unatakiwa utumie asilimia 99 ya muda wako focus hapo tu. Na wewe ukiwa na watu wako kwenye timu yako unatumia hapo tu kwenye mtazamo, mindset, roho muhimu. Kwa sababu gani? Mtu ambaye mtazamo wake ni dhaifu, mtu ambaye mtazamo wake ni dhaifu, hata ufanyeje, umfundishe chochote, hamna kitu atakachokifanya. Habadiliki, hafanyi. Na yeye mwenyewe anashangaa, mimi na matatizo gani? Mbona sifanyi? Mbona mimi sifanyi? Kumbe ndani yake kuna tatizo. Sasa ile sehemu ambayo inaonekana, sio hivyo? Tusicomplicate mambo, nataka nikufundishe kwa kutumia tu simu. Umenipata? Simu hapa, sio hivyo? Vitu tunavyoviona hapa vinaitwa hardware. Sio hivyo au? Juu hapa. Kila kitu tunachokiona hapa ni hardware. Okay? Lakini kumbuka hivi, ndani ya hii simu kuna software, sio hivyo? Zimewekwa humu ndani. Maana yake hivi, software lazima ziingizwe ili zibonyezwe. Sio hivyo au? Huwezi kubonyeza kitu ambacho hujakiweka ndani. Lazima uinstall kwanza. Sio hivyo? Ukisha install sasa ndio unaweza kwenda kuuliza kwenye hili hardware. Pa, linakuletea. Upo hapo. Tunaanza sasa. Nikufundishe leo nielewe. Hivi mtu unayemtafuta kwenye biashara yako leo unayemleta. Huyu mtu Mungu amekupa tu lile physical body lile. Liko empty. Ni sawa sawa na mwanafunzi wa chuo, sawa sawa na mtoto aliyezaliwa, mama anapewa mtu tu. Empty kabisa, hana chochote. Hajui usabato, Ukristo, Ubudha. Empty, yupo tu hivi anasubiri Nipe sasa nijaze. Unajaza nini ndani? Ndio utakachokipokea. Upo hapo eh? Sasa wewe unayeniangalia hapa leo, tatizo lako wewe sio nje. Tatizo lako liko ndani humu. Ndani yako humu ndani unatakiwa upachange kwanza humu ndani. Uinstall things, different things humu ndani. Na ubaya zaidi ni hichi hapa, huwezi kutoa nje kitu ili simu ikarespond eti jinsi ya kupiga sijui hapo fulani, lazima uinstall hapo fulani, ukiclick ndio inatokea, sio hivyo? Afu utoe. Haiwezekani, inabidi uinstall kwanza. Lakini swali nakuuliza swali. Nani kasoma soma hapa masuala ya teknolojia hapa? Okay? Wanasema wanasayansi wanaandika nini? Wanaandika programs, sio hivyo? Wanatumia maneno Java, sio hivyo? Language ya kiteknolojia, sio hivyo? Anakaa anaingiza maneno. Afu mtu akaenda akija akiclick ndio yanatokea kwanza. Ah, hii mbona haijaja? Anaenda kuicommand tena. So nipata point yangu eh? Very important. Sasa binadamu anachokifanya huku duniani anamwiga Mungu tu. Siku zote. Hizi kompyuta unazoona zote hizi ni mtu, si marobot yale. Maana yale marobot yanakuwa programmed. Kuprogram maana yake nini? Wanasayansi wanakaa na kompyuta zao, wanaingiza language mule, lugha wanaziingiza ndani kwamba hii behave hivi, hii behave hivi. Anakaa na program anaingiza maneno, lugha anaingiza, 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 afu baadaye linaanza kufanya ile, linasema mimi fulani nimeprogramiwa, kwa hiyo nataka nifanye kitu fulani. Kwa hiyo linakuwa hivyo lile limeshatengenezwa. Umepata point yangu? Sasa kazi yako wewe huku duniani ni rahisi sana. Na ukijua kazi yako umemaliza, yani umemaliza na unaenda kufanikiwa kwenye chochote unachoenda kukifanya. Kazi yako ni simple sana. Wewe unataka nini? Basi unachokitaka ni unaenda kukitafuta kwanza. Unakistudy, unakiingiza ndani, afu ndio unaenda kuuliza. Kinatokea. Kuna watu hapa ndani Wana program za uoga zimeingizwa ndani yao, yaani wana hofu kishenzi, zipo ndani, zimeshatengenezwa. Huyu mtu hata umpe vipeperushi, umwekee social media, unaweza kumwekea social media leo matangazo, sio hivyo? Akapigiwa simu, afu mtu akamwambia, kwa hiyo hizo bei hizo ni waongo. Akasema, nimetukanwa. Umetukana na nani? Eti mteja kanipigia kanitukana. Okay, amekupigia yeye afu amekutukana yeye. Afu ndio unalia. Sasa ungemfuata je? Maana fear ni ile ile tu. So umenipata point yangu eh? Kwa hiyo point ni hapa nataka niwaambie leo sasa. Nataka niwafundishe sasa. Ukiwa kiongozi katika biashara yako, kama upo hapa, unatakiwa utumie 90% ya muda wako kuwasaidia watu wako wabadilishe mitazamo yao. Upo hapo eh? Asilimia ngapi? 90 kubadilisha mitazamo yao. 90. Yaani kabla hujakaa na mtu una focus kwenye mindset, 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 mtazamo, roho, mtazamo, roho, mtazamo, roho. Roho hii radhi lakini mwili udhaifu. Sio hivyo? Roho hii radhi. Maana kule ndani. Kwa sababu gani? Nje yake yale ni matokeo tu ya vitu vilivyowekwa ndani sasa. Yale ni matokeo. Kama ni muoga, viko ndani. Unatakiwa ufanye kitu kule ndani, kule ndani. Sasa kitu kibaya hichi hapa. Wewe kama ni kiongozi, wewe mwenyewe huja focus kwenye umule ndani kwako, huna cha kumwambia yule mtu wako. Utakuwa huna hata hujui umsaidiaje. Kwa hiyo unakuwa unashangaa sasa. Kwa hiyo inakuwaje sasa hapa? Kumbe yule mtu ana changamoto somewhere. Lazima ubadilishe lugha. Maana u introduce new thing katika ndani yake. Jamani tunaelewana? Kwa leo sasa mimi nipo hapa sasa kuwasaidia niweze kuwafundisha sasa hivi kwamba mtu aliye design hii simu alitengeneza cover la nje afu ndani akawekea roho. Sio hivyo eh? Hiyo roho ndani ndio hiyo mind au nini humo ndani. Humu ndani sasa ndio kinachofanya kila kitu. Ili simu la nje lile ili ni uzuri tu, sio hivyo? Lakini lina behave. Likilia mlio maana yake umetengenezwa ndani huo mlio. Kwa lenyewe lina behave tu. Ukiweka rangi lugha nyingine papa linabadilika, hili liko hivyo linafuata. Kwa sasa hii simu hii huwezi ukaifanyisha kitu kingine ambacho haijaprogramiwa. Itakuwa ni michosho. Yaani haifanyi kwa sababu imeprogramiwa kupokea, kupiga na vitu vingine. Sio hivyo eh? Alafu ghafla wewe unataka kufanya hii ndio iweze kupiga sijui una honi sasa tufanye. Unataka ipige honi. Alafu una panic. Sasa hii simu mbona ipige honi sasa? Unaanza kupanic. Hii simu vipi? Unazingua. Kwa sababu hii sio hivyo, inabidi ibadilishwe labda. So umenipata point yangu eh? Sasa tunakuja kwako wewe binafsi. So umenipata? Unataka ujiulize swali. Wewe ulipofika hapa mpaka leo upo hapa leo, kijana wa watu umetulia hapo, umetulia. Wamekutengenezaje huko? Wamekuaminisha nini mpaka umefika hapa? Swali zuri, unatakiwa ujiulize hayo maswali. Mimi nilipata nafasi ya kujiuliza hayo maswali. Mimi binafsi. Zamani nilijiulizaga hayo maswali. Miaka 12 huko nikajiuliza, nikasema aisee, hichi hivi hichi hivi. Nilisoma kitabu tu mimi na nashangaa, hivi kwa nini mimi niliamini kile kitabu? Mimi sijielewagi kwa nini niliamini. Watu walisomaga kitabu hawajiamini. Mimi nilisoma nikaelewa, hey, kweli kweli kweli, mimi naamua. Naamua nafanya, nikafanya kweli. Nikabadilika. Upo hapo? Sasa nataka nikufundisha na wewe ufanye, wahi. Ukichelewa. Jamani, mimi nawaambia ukweli. Nyinyi mliopo hapa, jamani, mimi nawaambia kuna watu watakuwa mamilionea tu hapa BF Suma. Hata kama sio BF Suma watakuwa kwenye network market watakuwa mamilionea na mtawaona. Msema hao majamaa tunawajua, walikuwa na train wamekuwa mamilionea. Kama leo sisi tunao washikaji zetu sisi ambao tumesoma nao chuo cha Bugando. Wakituona leo wanasema jamaa wamefanikiwa sana sisi. Sisi tulikuwa chuo miaka 10 iliyopita. Wanatukubali jamaa, wanatuadima. Tutakuwa mamilionea. Serious nawaambia. Usije ukajilaumu roho ikakuuma. Kumbe vitu ni simple. Kwa hiyo nataka nikufundishe mambo. Kama uko tayari sema ndio, mimi nikufundishe hapa. Sema ndio. Hii formula naifundishaga vibaya mno ila watu haifollow. Leo Hamisa ataifollow Hamisa na ndugu yangu na Mama Chacha pamoja na Magisa Mbulu. Hawazifollow hizi. Yaani hii formula jamani, msipoifollow hii uta struggle kishenzi. Matokeo yako yatakuwa ni magumu. Afu utakuwa unashangaa, hivi kwa nini mimi na struggle? Una problem somewhere, inabidi urudi. Usipofanya hivyo jamani, utayumba sana. Mwambie Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Okay, sawa. Tuko pamoja eh? Okay, sawa. Haya. Hii ndio maana mwaka huu nikaanza na hichi kitabu. Umeona hichi? Ndio nilianza nacho hichi. Watu najua watu wengi Mungu awasaidie watakifungua. Someni. Someni. Umenipata? Hichi kitabu, sawa? Haya. Tuko pamoja eh? Andika T sehemu ya wazi kabisa. T T T. Kupeleka hivi. Sawa. T, weka dash. Dash. Dash ya kwenda hivi. Sha, mstari. Mstari mrefu kidogo. Sio sana. Uachie nafasi kwa sababu chini naweka Kiswahili chake na Kiingereza, sawa? Andika F. Sio chini, mbele, mbele ya hiyo dash. Andika F kwa mbele. Tayari? Alafu baada hapo peleka mbele tena, alafu andika A. Dash hivyo hivyo A. Alafu peleka sawa sawa, andika R. Jamani, mimi hiyo formula ilikuwa maisha yangu. Na mimi nikijiona nazingua najua mimi na matatizo hapo. Kwa najua ni focus wapi. So umenipata point yangu eh? Hiyo T inamaanisha thoughts au andika mawazo chini yake. Chini andika mawazo. Okay? Mawazo. Okay? Alafu andika dash tena, si ndio hivyo? Okay? Hisia, dash hisia, hiyo F ni feelings. Kwa hiyo sisi ni Waswahili, umenipata? Hisia, alafu A ni action. Umenipata? Action. Alafu R ni results au matokeo. Umenipata? Tuko pamoja eh? Hiyo ndio formula sasa. Hiyo ni formula ya programming. Umenipata eh? Jamani, nataka nielezee kwa lugha rahisi. Mimi kwa sababu mimi ni mtoto wa mwalimu, mama yangu ni mwalimu, babu yangu ni mwalimu, kila mtu ni mwalimu. Kwa hiyo mimi nataka tu niwafundishe kwa lugha rahisi, yani kila mtu anielewe humu ili tuondoke tuwe fresh yani, kwa sababu nafundishaga sana hapa na ruka ruka chains, nishafundisha kwenye events nyingi sana. Ila watu hii hawaga haielewi sana, lakini najua nyie leo mtanielewa kwa sababu mko wachache. Na mwanafunzi wangu kila mmoja mmoja ataondoka leo ameelewa na atakuwa serious na mambo anayofanya. Tuko pamoja eh? Tuko vizuri eh? Okay, sawa. Haya. Nani anaweza kanipa simu yake? Simu yake hapa. Yenye internet lakini. Yenye internet. Umenipata? Yenye internet. Simu yako yenye internet. Alafu fungua YouTube click. Fungua YouTube click. Fungua YouTube yani. Umefungua YouTube, si ndio hivyo? Haya. Okay, haya. Umefungua? Haina charge eh? Okay? Sawa. Haya. Tayari? Haya, sawa. Haya, tunaanza. Sawa. Maanake umeona hii? Smartphone pamoja na social media networks zimetengenezwa kwa kitu inaitwa artificial intelligence. Unajua eh? Akili bandia. Mwambie mwenzako kwa akili. Okay. Akili bandia ina tabia ya kukunza, inatunza kumbukumbu. Umenipata? Inakupa ambacho unakitafuta na inakupa hicho hicho tu. Kwa hiyo nikitaka kujua mimi huyu mwamba huyu ameangalia nini leo, taangalia hapa vitu vyake. Naangalia najua hapa, naangalia naona umefuatilia, kuna anafuatiliaga nini Yanga, masuala kuna vitu hapa, si ndio hivyo? Si ndio hivyo brother? Yani hii inasema na ilivyo ni kwamba inakuletea yale yale. Hayo hayo inakuletea kwa sababu ndio ina kumbukumbu. Maana yake hivi ina kumbukumbu. Si ndio hivyo au? Nikija kwa mama hapa leta au umeshatoa mbio. Tajua tu, umenipata? Haya, unakuta hapa mama hapa taanza mziki Nandy unampenda. Si ndio hivyo? Historia hii kumbuka inaacha humu ndani yenyewe. Believe in yourself, Les Brown umemsikiliza, Benson Hauzimi. Umemsikiliza Joel Nanauka, okay, Navigation to Life, Dinner at My Place. Vipi umesikiliza haya mambo eh? Vitu vyako. Yaani hii inakupa ile ile. Umenipata point yangu eh? Tuko pamoja eh? Wangapi wanatumia sasa hivi TikTok, ukilike video fulani, ukileta video fulani, inakuletea hizo hizo ndio zinazokuja. Si ndio hivyo eh? Tuko pamoja eh? Okay, sawa. Sasa kuna hii concept, okay, inaitwa gari jekundu. Sema gari jekundu. Inasema hivi. Ukitoka hapa leo, kwa mfano hapo umetoka nyumbani. Wangapi umetoka nyumbani sasa hivi? Sio kila mtu katoka nyumbani hapa. Nani anaweza kaniambia ameona magari mekundu mangapi? Anyoshe mkono. Ameona magari mekundu mangapi? Okay. Alafu nikasema hivi, jamani, yeyote atakayeenda kuona magari mekundu na nitampa laki hizi mbili, ni uende nyumbani na urudi. Utaona magari mekundu mangapi? Tunaanza sasa, umenipata? Haya, angalia. Kwa hiyo maana yake hivi, magari mekundu yapo, si ndio hivyo? Ila uyaoni. Swali, wewe ni kipofu? Hapana. Kuna vitu viwili jamani kwenye hii dunia. Kuna kitu kinaitwa kusi, umenipata? Kwamba aliniangalia ila kuniona.
Ndio nini? Mbona uliniangalia kabisa pale? Mimi sijakuangalia. Kwa hiyo naweza nikakuangalia ili nisikuone. Okay. Maana yake ili niweze kukuona inabidi nitumie akili, akili ihusike. Maana yake inayoona macho hayaoni. Macho yanaangalia. Inayoona ni akili. Na ndio maana mtu ambaye ni kipofu anaona. Unapita na kwambia, Mage, mbona unanipita leo? Maana yake kumbe naweza nikaona kwa kutumia kunusa tu, nikaona kwamba hapa, hapa sio penyewe hapa. Kipofu anaona. Maana yake akili ndio inayoona ya binadamu. Very important. Sasa tatizo ni nini sasa? Nataka niwaambie hivi. Kama akili yako inaweza ikaamua kuona gari la aina fulani, sasa nikuulize swali. Wewe unapoamka leo, hujui unataka nini katika maisha yako, hujui chochote. Maana wewe kila mtu anapitwa na fursa every single time. Kwa sababu gani? Hajajiambia kuona. Ndio maana mtu ambaye anajua malengo yake chini, kaandika chini malengo yake, anajua anakoelekea, anajua anakoenda, akiona anaanza kuona vile vitu anaviona, yani anaviona katika maisha yake. Mtu ambaye hajui anakoelekea, haoni. Kwa sababu kuona sio kwa macho, ni kwa akili. Jamani, tunaelewana jamani? Sasa tunaenda sasa. Okay? Sasa kumbe akili zetu hizi zilizopo ni za msingi sana. Yaani katika vitu vyote Mungu alituumba navyo ni vitu viwili ambavyo vipo karibu na masikio, vimezunguka masikio, katikati ya masikio. Hii ndio kitu cha msingi. Na ndio unatakiwa control. Ndio maana dunia inafanyaje kazi? Simple, watu wenye uwezo, wenye nguvu duniani wana control information. Yaani hivyo wamemaliza information tu. Basi. We control information, historia sijui historia sijui nini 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 nini, wasijue historia yao, papa hamna, wasijue, wanakuwa hawamepotea hicho kizazi, hamna taarifa. Jamaa kukiwa hamna maarifa, taifa linaangamia, sio hivyo? Swali, achana na taifa. Pasipo maarifa vile vile nani? Familia, sio hivyo? Achana na familia. Mtu, sio hivyo? Kwa sababu anaanza kuangamia mtu mmoja mmoja, afu anakuja familia, ukoo ndio taifa. Jamani tunaelewana? Kama wanaelewa sema ndio. Kwa leo nataka nikupe taarifa sasa ambazo za tofauti ili uelewe. Kwa hiyo mwaka huu sasa unapoanza, kitu cha msingi cha kwanza cha kulinda wewe sio moyo, akili. Okay? Linda akili yako yani huu mwaka yani. Akili inatakiwa ilindwe vibaya mno. Tena akili za watoto wako zinalindwa hivi. Unazilinda vizuri yani. Hiyo sio. Usisikilize hiyo, hiyo sio. Hii hamna. Muhimu sana hiyo. Kwa sababu madogo wanapotea fast. Wanakuwa wao hamna kitu. Anachukua hichi ndio anavyoviona, anapotea. So umenipata? Sasa maana yake hivi sasa. Akili ndio inatengeneza mawazo, sio hivyo? Haya, tuende kwenye formula. Andika hivi. Hii ya kwanza nini? Ni T, sio hivyo? Mawazo yanapelekea hisia. Kwa andika hivi, mawazo fulani hupelekea hisia za aina fulani. Okay? Tuko pamoja eh? Jamani tunaelewana? Hisia za aina fulani hupelekea vitendo vya aina fulani. Sio hivyo? Kwa hiyo baadaye inapelekea nini? Matokeo ya aina fulani. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo sasa sema kwamba kwa hiyo mawazo yako yakiwa ya aina fulani yanapelekea hisia za aina fulani. Hisia za aina fulani zinapelekea nini? Vitendo vya aina fulani. Vitendo vya aina fulani vinapelekea nini jamani? Matokeo ya aina fulani. Kwa hiyo sasa point ni nini hapa? Tunaanza sasa. Jamani, wangapi wanataka kubadilisha maisha yao hapa? Kama wanataka kubadilisha maisha yao ni simple, mimi nakupa formula hapa. Sasa huu mwaka huu apply hiyo. Muhimu. Linda nini jamani? Akili yako. Hisia, moyo, eti moyo sukuma damu, moyo wapi? Linda akili wewe. Ukisikiza moyo ni kemikali zile. Unapata zile ni kemikali tu zinapanda na kushuka, zinapanda na kushuka, zinapanda na kushuka. Sio hivyo au? Akiwa mbali, wow, sio hivyo? Au ukimsogelea karibu kamjua yani, akili zinakuja hii. Kumbe ananuka mdomo. Ila kwa mbali yani, mbona kwa ni kemikali. Tumeipata jamani eh? Kwa hiyo sasa unachofanya nini sasa? Tunaanza sasa hapo. Nataka nikusaidie sasa hapo, sawa? Kwa sababu umeshajua akili yako ndio kitu cha msingi sana. Kwa maana yake hivi, kwa maana yake kumbe kama hivi unaanza kujiuliza. Swali la kwanza. Kwa nini mimi na vitendo vya aina fulani? Ndio nakuja pale niko naambia viongozi. Mtu wako akiwa na vitendo vya aina fulani, tatizo sio vile vitendo. Tatizo ni nini sasa? Unarudi nyuma, sisi si vitendo. Nyuma ya vitendo ni nini jamani? Tusome hapo. Nyuma ya kitendo ni nini?
Nini? Hisia, sio hivyo? Of course unauza, yukoje? Obvious. Unamuona tu. Jamani, Margaret, ukikutana leo na mtu ambaye ana win, unamjua mjui? Alivyo tu unamwangalia, yuko alivyo, confidence ndogo. Lakini ile hisia zake sio issue, sio hivyo? Kitu gani nyuma yake? Nyuma ya hisia ni nini? Mawazo. Unarudi pale sasa. Hapo unaanza kufanya hivi. Ehe. Mawazo. Mawazo yanatoka wapi? Swali zuri. Yanatoka wapi mawazo? Kwenye akili, si ndio hivyo? Ah, okay. Nani anasema anaamini mawazo yanatoka kwenye akili? Okay. Nani anaamini jamani? Mbona jiaminini? Kwenye akili, si ndio hivyo? Ah, okay, sawa. Mawazo bana ni kitu very sensitive sana. Sasa mawazo ni kitu muhimu sana. Nataka nikufundishe kuhusu mawazo, sawa? Mawazo bana. Ngoja nikupe mfano tu. Mimi bana sipendi physics. Okay? Sipendi physics kabisa. Lakini nilikuwa na mwadimaya ya jamaa yetu Andrea Bejumula, rafiki yake na kaka yangu anaitwa Amos, ambaye sasa hivi Amos mimi ni mwana askari kabisa komando. Okay? Ana mwadimaya. Anaenda UD, anamkubali Andrea Bejumula. Anasema, I say Andrew B, yani bro. Kwa chuo vipi? Ananielezea. Wow. Kwa blaza ni nini? Ananielezea mambo yake. Ah, kwa hiyo umesoma physics. Physics sikubali. Lakini napenda lifestyle yake blaza. Ah, okay. Sasa mimi blaza, kwa hiyo PCB, PCM, si ndio hivyo? Hizi ndio zenyewe, hizi ndio kombi za kiume. Umenipata eh? Ila mimi ningeamua nirudi tena nisingesoma hayo madude. Ningeenda kusoma vingine kule virahisi. Umenipata eh? Kombi za kiume. Basi blaza nikamhadimaya, umenipata? Nikasema basi blaza mimi kwa nifanye nini? Akaniguide. Basi kuanzia leo mimi naanza kuipenda physics. Nikaanza kusoma physics. Okay? Nilikuwa sina wazo mimi la physics. Sikubali. Lakini nikabidi nisome. Nataka nikufundishe kitu, sawa? Mungu alisema hivi, wakutanapo wawili au watatu mimi nipo kati yao. Unajua kwa nini alisema hivi? Kwa nini hakusema akiwepo mmoja tu mimi nipo kati yao? Wawili watatu. Wanapokutana watu wawili watatu, wakiongea chochote kinatokea kitu cha tatu hapa. Mastermind. Umenipata eh? Maana yake ni hivi, binadamu hawezi kuexist peke yake. Mawazo hayatokei tu from nowhere. Mawazo yanatoka kwa watu waliokuzunguka. Muhimu hiyo. Vitu unavyoviangalia, picha unazotazama, experience zako. Hayo ndio yanatoka. Huko huku una hili wala lile. Mage Samburu. Uongo kweli? Umetulia. Sijui Barika ilitokea wapi? Si alikuja. Alikupa idea. Tuwe na familia. Sijui ikatokea hapo. Hey, nikasema basi naona ni wazo zuri. Muhimu hiyo. Maana yake nini? Maana yake hivi. Ukitaka umsaidie mtu yoyote duniani, control taarifa anazoziangalia, watu waliomzunguka, picha anazoziangalia na experience zake. Control hivyo vitu. Yaani control hivyo. Basi umewini. Ndio maana mama zetu walikuwa wanasema makundi wanangu, makundi, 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 makundi. Kwa sababu ulikaa pale na washikaji eh? Lazima unachukua pa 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 ndio unapata idea yako, reality yako unaitengeneza pale. Mtoto mdogo alizoea leo hana chochote, ana copy tu. Anaongea na copy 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 copy. Mbona katukana wewe? Tusi umetoa wapi? Idea imekuja. Hana yule wazo. Jamani tunaelewana jamani. Kwa sasa kwenye mawazo hapa ni kitu cha msingi sana. Ndio nikuuliza swali. Nani unamsikiliza? Swali zuri. Ukiweka any goal, wewe unaelekea wapi? Kwa maana yake unakoelekea, sikiliza watu unaoelekea wao. Hakuna watu ninaowapenda kama wasanii wa muziki. Mimi nawakubali sana wasanii wa muziki. Unajua kwa nini nawakubali? Ni viumbe pekee ambao mimi nawajua ambao wanaweza kuota ndoto na wakaanza kuishi na kwenda kuassociate na watu wa aina hiyo mapema. Unajua kuonaga jamaa? Mapema yani mapema yuko studio, mdogo studio. Uongo kweli? Yuko nao watu tu, watu tu. Angalia wacheza mpira. Wakina Kylian Mbappe, picha za masuperstar wako na mpira mpira tangu wadogo. Hawatokei tu bahati mbaya wanacheza mpira sana. Maana ile reality yao hapa kichwani imebadilishwa. Watu na kadhalika. Na hao wazazi wao wana akili, wanawapeleka kwenye hizo mechi za watu wakubwa, wanawapigisha picha na kina Cristiano Ronaldo wakiwa watoto. Alafu baadaye wanakuwa wakubwa. Na wengine walikuwa wanacheza mipira ile, wanashika wanapeleka, yuko na mipira tu. Hapo ndio una win. Kwa swala kujiuliza, wewe unaenda wapi? Shule ni nzuri, inawasaidia watu wengi. Naonaga mtu akitaka kuwa sijui fulani miaka 4 yuko na maloya tu, maloya. Anaongea kuhusu law, Yuko na wenzake kwenye hayo mambo ya law tu, anavaa vizuri law, anaenda baadaye anakuwa mwanasheria eti au? Hey, obvious. Swali, nataka niwe milionea. Swali zuri. The Secret of Millionaire Mind, kuna kitabu cha Secret of Millionaire Mind, jamaa huyu ni milionea. Ah, hicho kitabu hicho wanaandika ili wauze. Swali zuri. Lakini wewe unasoma law, kama unasoma law, mnasomaga mabuku fulani yani kule wanasheria wanafundisha. Very important. Ndio mnanielewa au mnaelewa? Maana yake hivi sasa, nataka nikwambie leo. Sasa wewe jiulize, wewe unataka nini? Tuko hapa. Mimi kwa mfano mimi ndoto yangu, mimi nilikuwa milionea. Na miaka 36 mimi hapa mnavyoniona. Nimekamilisha miaka 36. Ndoto yangu ya kwanza ilikuwa bana, mimi nataka niingize milioni 15 mpaka 20 kwa mwezi. Yaani niwe na hicho kipato. Yaani hapo 15, yani nisimisi. Yaani niipige, yani na nikiingiza hizo hela ni ile, yani ni zile, ni furahi, yani nisiwe na panic hela. Kwa sababu nishakumbuka rafiki yangu mimi nilikuwa naingiza milioni 3, milioni 4, akapanic, akaanza kututukana, unajua hela zikaingia kichwani eh. Sasa mimi nilikuwa sina hata 100, nikasema nikiingiza milioni 10, 12, 13, 14, 15, nataka yani niwe natumia hela yani zinaisha, afu baadaye niwe naweza namkumbuka mama. Si ndio hivyo? Sasa nimeguna na akili. Sasa hivi miaka yangu mimi minne nataka niwe milionea 4 years hapa. Maana hivi katika miaka yangu minne nimeshajua weakness zangu hapa fast hapa. Jamani mimi naoa hapo mwaka kesho kwa hapo au mwaka huu tu mimi naoa. Mambo yangu yanakaa vizuri. Ninajifunga kabisa. Pwi. Tayari hapo natoboa yani. Vup. Nanyanyua. Sababu sitaki distraction hapo. Sitaki mimi distraction, nishajua. Mimi tayari nafunga, namaliza pa, nimeshajua mimi na plan yangu 4 years tu hapa nahitaji ya utulivu. Ni simple sana, nataka nikufundishe. Inafanyaje kazi hiyo? Nani anataka kuwa milionea? Mimi nakufundisha. Okay, kama unataka kuwa milionea ni simple. Tunaanza sasa kwenye mawazo. Si ndio hivyo? Tumeshajua mawazo yanaathiriwa na nini, si ndio hivyo? Okay. Haya, mawazo. Andika mawazo. Na ndio kitu cha kwanza cha msingi. Kwa hiyo kumbe mawazo yanaathiri kila kitu, si ndio hivyo? Basi kama yanaathiri kila kitu, kwa maana tuna control mawazo tu jamani. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndio Mfalme Suleiman ndio alisema hivyo. Sasa inabidi sasa kama Mungu aliamua kumtumia Mfalme Suleiman aseme hivyo, maana yake sasa hiyo mawazo ni kitu cha msingi. Umenipata? Kwa hiyo tunakomaa mawazo. Mawazo yanaathiriwa na vitu vifuatavyo. Mawazo yako wewe, si ndio hivyo? Yanaathiriwa na watu waliokuzunguka. Umenipata? Watu walio nini? Kuzunguka. Okay? Kitu cha pili, watu waliokuzunguka. Okay? Taarifa ambazo wewe unazifuatilia au maneno ambayo unayatumia, taarifa, information. Ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa hatari sana kwa mtu ambaye hana vision. Umenipata? Maneno gani? Picha hapo. Picha ambazo unazitazama. Umenipata? Picha ambazo unatazama na experience ambazo umezipitia au umejipitisha, experience. Okay? Experience ambazo umezipitia au umezipitisha, umejipitisha. Kwa hiyo tunaenda kudadavua moja zaidi ya jingine, kwa sababu kama haya mambo ndio yanaathiri mawazo yetu. Kwa hiyo kama unakomaa sana na yale mambo mengine, hisia zako, umenipata? Sijui hisia na nini kingine hapo. Vitendo, umenipata? Matokeo yanakuumiza, matokeo yako. Mimi sipendi hichi kitu, maana matokeo yangu yako hivi. Hisia hizi, ninapojisikia sipendi, najisikia muoga. Hivyo vitu usicontrol, usivicontrol, huna control navyo hivyo vitu, vimeshajitengeneza ndani yako. Ila unaweza ukaamua kubadilisha nini? Mawazo yako. Na mawazo yako ili uweze kubadilisha, unatakiwa ubadilishe tu hivyo vitu, hivyo vitu vilivyo navyo. Kwa hiyo tuanze kwenye kitu cha kwanza ambacho nini jamani? Ni watu. Anza andika watu sasa waliokuzunguka. Iandike sasa kubwa sasa. Alafu tuanze na watu waliokuzunguka. Jamani, watu waliotuzunguka wanaathiri maisha yetu 100%. Na sasa hivi watu waliotuzunguka wapo ambao ni walio hai na watu ambao hawapo hai. Umenipata? Nikisema hawapo hai inamaanisha watu wa kufikirika. Hivyo hivi vicho ni nini wanasema? Wa kimtandao sijui ndio wa huko. Yaani yupo kwenye simu yako unamuonaga huko. Yaani lakini yule ni mtu anakuathiri. Upo hapo eh? Sasa hawa watu wanakuathiri sana. Sasa kitu cha msingi ni hichi hapa. Watu wote ambao unawaruhusu katika maisha yako inabidi wawe watu ambao either wanakupush kwenye ndoto zako au wanakuinspire kwenda kwenye vitu vyako au unawaadmire au wanakufundisha. Hao tu ndio wanatakiwa waruhusu. Usiruhusu mtu mwingine ambaye hapo, usimruhusu kabisa kwenye maisha yako. Usipofanya hivyo utayumbishwa vibaya mno. Wote unaanza unafanya hiyo inaitwa nini? Friend auditing, sijui unafanya auditing, unatoa sasa, unaanza marafiki zangu unaangalia. Kabla tujaanza kwenye marafiki taenda huko.
Twende kwenye nani sasa, wale watu ambao wako kwenye mtandao jamani. Unfollow watu ambao hawana maana. Alafu usilike kitu ambacho unaona hichi sitaki kinirudie zaidi. Usikilike kwa sababu ukikilike kile kitu unaletewa zaidi kwenye mitandao yako. Kwa sababu mitandao ya kijamii iko busy kukuletea wewe matangazo exactly kutokana na jinsi ulivyo. Kama wewe una depression sana, au sema huyu anapenda mambo ya mapenzi mapenzi, huyu anakuletea rose rose pale ununue. Si ndio hivyo eh? Yani mambo hayo anakuletea. Ukianza kupenda mambo unamlike Joel Nanauka nani, wanakuletea kozi kozi za kuwa milionea, hujawahi kuona hayo mambo. Wanakuletea hayo mambo. Umenipata? Ukipenda magari sana, wanakuletea sasa matangazo ya magari. Kwa wewe kumbuka ni kwenye mitandao ya kijamii they don't care about you. They care about your attention. Kwa hiyo imedesigniwa ni mitandao ya kijamii ili uwe addicted nayo. Yaani hivyo. Kuna documentary ipo Netflix hapa. Umenipata? Mimi na Netflix hapa. Kuna documentary moja inaitwa Social Dilemma. Ipo Social Dilemma. Wanaelezea jamaa hao wametoka Google kabisa Social Dilemma. Hii hapa social yani unatakiwa uiangalie. Social Dilemma. Hii hapa Social Dilemma, hii hapa social. Hii hapa documentary. Hii inaelezea Social Dilemma. Inaelezea ubaya wa mitandao ya kijamii. Tena hao wanaoongea ni maengineer, wameacha kazi. Wamesema na mimi nikawa addicted sasa. Nashangaa na mimi nipo tu. Nipo tu, niko tu. Sasa nafanya nini? Imedesigniwa kiasi kwamba wewe ukae, kwa sababu kumbuka unapokaa muda mrefu sana ndio wenyewe wanapata zaidi. Kwa hiyo wanatengeneza vitu ambavyo vinakufanya wewe uwepo tu, yani unakuwepo tu kama mjinga. Kinakuja sasa, vinakuja ni vile vile unavyovitaka. Kwa hiyo unakuwa uko tu hizo unaenda unaangalia hichi una masaa mengi. Sasa kitu kibaya ni kwamba hivi, tuachane na muda uliopoteza. Swali, taarifa ile inakufanyaje kwenye akili yako? Swali zuri. Inakutengeneza nini? Tatizo hapo. Kama wewe $7 tu Netflix na nyinyi $7 si hela ngapi sijui. Niingieni mjifunze hizi documentary. Hao jamaa wanaongea kisayansi afu utaelewa, utakuwa una punchline za kuambia watu. Na wewe utajifunza, mimi nilijifunza hapa. Umenipata? Lakini vile vile haya masimu yetu yanakwambia kwenye simu umetumia muda fulani mwezi huu. Si ndio hivyo? Wiki hii. Wiki masaa 21. Hii babake. 21 hours. Nafanya nini? Na tatizo somewhere. Unajiona kabisa yani na tatizo. Ukikaa na simu yako ukiweka huko, alafu unaanza kutetemeka yani mbona sina simu sasa yani sina simu. Sina simu. Sivyo upokei simu, sisipokei naziweka huko mbali. Sitaki kabisa. Simu ndio nini? Sitaki. Ini control. Tatizo hilo. Unapata point yangu eh? Tuko pamoja. Kwa hiyo unachofanya nini sasa hivi? Unaanza sasa unafanya hivi, unaingia kwenye nani yako, page zako zote. Unaanza wale watu wote ulio follow na kuwa like. Alafu ukiletewa taarifa fulani ambayo haiendani na value zako, ndoto zako au unakoelekea, unawablock wale papo, una block, unatoka block, wanakuambia tena, alafu wanakuambia unaonaje hii tangazo tulokuletea ni baya? Si ndio hivyo? Unasema ndio baya hili, silitaki hili. Wanakuletea mazuri unayotaka wewe. Maana yake nini? Maana yake hii simu yako ya mkononi inakufanya wewe unaweza kuwa bora sana au ovyo kabisa. Kwa sababu inakupa marafiki wengi na sisi tunatumia muda mrefu hapa. Si ndio hivyo jamani? Kwa anza kucontrol hapa kwanza. Kwa unfollow, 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 unfollow. Kwanza anza ku unfollow kwanza, acha kufollow kwanza. Unfollow watu, block, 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 toa, toa, toa. Wale watu wanakuharibia. Kwa sababu ukiingia papa page yako unakuta mambo bwana mambo hii mambo gani haya Mungu wangu. Kama si wakaka ghafla siku hizi ni makalio twiki. Si ndio hivyo au? Uchi. Sasa unakuwa uko tu huyu tena mwanangu inoma sana hii. Una screenshot kisha unarushia washikaji. Mwanangu angalia hiyo. Alafu saa 8. Mungu wangu saa 8. Sivyo mtu mzima kabisa, sivyo mtu mbadi, aibu kabisa. Nimeaibika kabisa, unabaki unakaa. Sasa mbona mna matatizo? Zama. Jamani tunaelewana? Ndio moja social media. Baada ya kuunfollow hao watu, haya jiulize. Uliza watu, wana watu wazuri. Umenipata? Anza kufollow hao watu. Wapo watu wazuri bana. Bora ukae kwa mtu ambaye akiamka asubuhi anawaombea watu. Sio hivyo? Wewe sijui Rose Shaboka unamfollow hoja, wewe sana maombi. Anaamka asubuhi pale maombi yeye na mume wake. Maombi leo na tune yeye. Maombi yani. Amina yani. Sawa. Si basi at least huyu anayeomba. Siku yako ibarikiwe. Kuna mwingine anamtukana pale, hey, huyu mjinga sana. Sasa lakini at least huyu ambaye yeye na mume wake ameamua kuanzia asubuhi wakiamka wanapiga sala na jioni. Sasa huyu anafanya kitu kikubwa. At least unasema huyo ni mfollow huyu. Nani mwingine atanisaidia? Okay. Yule dada anaitwa nani yule anaitwa Kungwi. Nani Kungwi yule? Acha yule mkungu yule.
Anaitwa nani yule dada kungwi? Anaitwa wa Arusha yule dada bana kungwi bana. Irene Mbowe wewe, mtata huyo wa mahaba ndoa changa. Unamfuata kwa sababu atakupiga pale, akutetei. Ukitoka pale mdada anasema mimi kwa kweli mimi na matatizo yangu haya mimi nikemeo. Idi Makengo akanisaidia akaninyonyoe. Unaangalia pale mimi nilikuwa na mume wangu, nilikuwa na mume wa mtu. Okay? Halafu nikamnunulia gari, nimesikia leo hiyo. Nikashangaa hiyo. Sababu wanaume watu wanapewa magari. Nikamnunulia gari, nikampa biashara. Kumbe ana mke. Nikasema ya kuna wanaume wanapewa magari, Mungu wangu. Na unajikuta unasema gani mimi sio shamba darasa. Umenipata? Ni sio shamba darasa, sio hivyo? Ukitoka kwa nini pale kwa Idi Makengo unatoka. Unafungua funga unaenda kwa John Nanauka pale. Ukitoka John Nanauka unaenda hata Kevin Kibenje mshikaji wangu anasema bana machimbo machimbo machimbo. Kariakoo at least jamaa. Anasema at least niuze chupi sasa. Sio hivyo? Niingize hela. Umenipata? Ukitoka pale unaenda kwa Rodi Kinabe. Umeona? Unajua sasa nani mzuri mwingine hapa? Kwa kweli hapa niende zangu. Masanja huwa ni mzuri. Anachekesha lakini jamaa lina nondo lile. Sio hivyo? Nikae kwa jamaa atani inspire. Joti ana point. Uongo kweli? Na namfuata Joti hapa. Umeona sema hapa nani mwingine anakuwa anapiga vitu vya msingi hapa. Naangalia hapa watu hawa, siwezi kumfollow tu kwa sababu ni superstar hapa, atanilostisha. So umenipata eh? Sivitaki hivi huyu hawa wengine hamna noma. Hapana, mpira una distract sana ukiwa na ni follow itakuwa naingia kwenye page ile naangalia, hey, leo kuna hichi na sepa. Sitaki hayo. Kwa hiyo unaamua kuwafuata hao watu intentional. Kwa hiyo unakuwa unauliza watu, jamani nani mzuri, nani mzuri, nani mzuri? Na hiyo inakuja video motivation inayotia moyo ndio unailike. Unaisikiza ina like page yako ina change, unajua eh? Unaweza kuona zile videos zinakuja tu pale vitu 8 ili uweze kuingiza hela nyingi. Sasa ndio mambo yangu haya. Sio hivyo? Unasikiliza pale hivi vitu fresh, lakini nisikae sana. Unaondoka. Itakusaidia, utabadilisha mindset yako. Jamani tunaelewana jamani eh? Tuko vizuri eh? Okay, tuko vizuri jamani. Okay, safi. Lakini kitu kingine sasa, mitandao yote. Nani anajua YouTube hapa? Nani anatumia YouTube? Mzee baba YouTube. Ukiona mtu YouTube ujue huyo mtoto sana huyo. Kwa sababu yule ni wa kikonki. YouTube ni mtandao la my information ya ziada. Umenipata? Nyie watu wengi ambao mnafuatilia TikTok, unaenda kwenye TikTok, unafuatilia TikTok kule unaona kitu kadogo tunakomana kwa kitu kadogo. Kumbe au kametoka kwenye video ka sehemu fulani tu kabaya yani yako. Ila ukirudi YouTube ukiangalia unakuta taarifa, kumbe ni hivi jamaa alikuwa anaongelea. Ah, jamaa wazushi kule. Taarifa ndogo ndogo zile hamna. Umenipata point yangu eh? YouTube mtandao mzuri sana. YouTube jamani ni chuo kikuu cha bure. Unataka nini YouTube? Jinsi ya kupata watu. Jamani, watata wapo kule wametoa manoti. Nondo zipo hivi. Wewe unataka nini? Kila kitu kipo kule. YouTube itakutoa huku duniani. Jamani, unanielewa? Utakutana na wale watu ambao unawaadmire kule YouTube. Jamani, tunaelewana eh? Tuko fresh eh? Haya, baada ya hapo twende kwa wale watu sasa ambao tuko nao karibu yetu. Sawa? Marafiki. Jamani, sasa hapa kuna vitu viwili vya kufanya. Tuko pamoja? Kuna kitu cha kwanza kinaitwa kufuta watu na kuwaondoa katika maisha yako. Okay? Alafu kitu cha pili kunaita unapunguza, inaitwa limited association. Unapunguza muda mwingi na wao. Umenipata? Kwa mfano ngoja nikupe mfano. Mimi sema siwezi kumtaja jina lake. Mimi bana nilikuwa na rafiki yangu bana. Rafiki yangu kipenzi sana. Tulikuwa tumetoka tangu zamani tangu watoto huko. Sasa bahati nzuri ni kwamba tumekuja hapa Dar es Salaam, yeye akawahi kuingiza hela kushinda sisi. Akabadilika kabisa yani. Sasa sio rahisi sana kubadilika kwa sababu tu hela zinaingia kichwani, lakini kuna kitu kiliniumiza sana. Unaenda labda kwake hivi unakutana naye, unapiga story, ana hela nyingi zaidi, mnafika pale mnaongea hapa na pale, mnakaa, wewe si una chochote, anakupa, mwanangu angalia check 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 hapa check. Angalia nilichokuwa anakuonyesha picha anazokuwa anazifanya za chafu, sio hivyo eh? Anakuangalia. Mwanangu sasa ndio nini sasa hizo bro? Sasa mambo gani hayo sasa? Haya sasa haya mimi unanionyesha haya. Lakini sasa mshikaji sana hela natulia. Sasa mambo gani sasa haya? Namuona lakini sipo huko, sio umenipata? Anaanza kunipa story fulani fulani fulani, huyu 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 shoga, huyu shoga, umeona huyu, angalia picha. Huyu mama, hizi sio mambo. Mimi binafsi nikachukua hatua nikasema mimi kuanzia leo huyu sio mshikaji wangu. Umenipata? Nikamfuta yani, nikatoka yani, yani sipo, yani hivyo. Yani hamna, yani hivyo, hii sio. Lakini nikifika kule tena kwake pale tata tata usiku labda nimeenda pale night, usiku pale anakuja na makahaba wawili watatu wanne. Alafu mimi wamelewa. Alafu mimi ndo nawapima eti. Mwanangu tupime sasa, wamelewa wote sasa. Na mambo gani haya? Yaani mimi mbona mama meusi? Na sasa huyu mshikaji sio. Na wewe mwanangu sikiliza. Sababu si mshikaji wangu mwanangu.
Brother vipi? Ndio hivi bro. Mbona tuko huku tena sasa yani? Mwanangu sasa tuko huku, tuko tuna vision hii. Hivi brother. Ah, hamna. Sawa mwanangu, hamna noma bana. Wewe una ma connection makubwa. Mimi haya mimi siyawezi haya. Mimi nimekuja Dar es Salaam hapa, mimi najua. Hapa da mimi vitu vizuri ndio vinanivuta. Umenipata? Ila haya hajawahi kuniadimai. Nikala kona yani. Umenipata? Kwa mimi sijuagi. Jamani mimi niko Dar na gari. Vizuri nazunguka na hela nzuri kabisa fresh. Sijui machimbo. Mimi naonaga hawa hapa wanaogelea sijui mimi sivijuagi. Sijui Kalambezi. Sijui mie. Sielewi, mimi sielewagi. Yaani nashangaa kuna hii sehemu nzuri ya kula. Hii mimi sijui. Nashangaa mimi sijuagi mimi hayo mambo. Hajawahi kunivutia mambo ya hivyo. Mimi akinivutia na wanavutia watu wa jamaa wazuri wale. Ndio wao nawataka. Haya mambo mengine sio mambo yangu haya. Mimi najijua nilivyo eh. Nanogewa na mambo. Takuwa deep huko. Master kabisa atakuwa CVO wa hivyo vitu sasa ndio mtata yani na waleta na watu wengine. Ah, mimi hayo sitaki. Umenipata point yangu eh? Na kwa hiyo nataka nikwambie mapema sasa. Maana yake nini? Watu wako, kuna watu wako unawajua wewe, rafiki zako, lazima ujifunze kuwa fire. Unakaa chini unajiuliza, huyu hamna. Vision yangu ni hii, nataka niwe hivi, nataka niwe huku, nataka niwe huku. Sio hivyo? Ila hii hamna. Huyu mimi anakuwa sio rafiki yangu. Huyu hamna, unamtoa. Umenipata? Unakuja huyu alivyo huyu, nilikuwa natumia naye masaa 8. Mawili tu nakuwa na mishe nyingi za BF Suma. Sio hivyo? Niko busy mwanangu na seminar. Mwanangu mambo ni mengi kishenzi mwanangu. Ah, ile biashara yangu ile mwanangu. Bora ukae ofisini. Umenipata? Kwa sababu nataka nikwambie kitu. Ukiwa huna popote unapoelekea, ukakaa na mtu wako, una popote unapoelekea, sio hivyo? Alafu uko busy labda unataka kubadilisha maisha yako, uko positive, unaongea chanya na nini. Nataka nikwambie watu waliokuzunguka watakwambia jamaa anajifanya yuko chanya eti anaanza umilionea. Ah, umembrainwash. Ah, umesha brainwashiwa tangu zamani kwamba wewe ni maskini. Umeshakubrainwash mbona? Kwa nini unaamini wewe ni maskini? Umeshakuwa brainwashed tangu zamani kwamba ampua, sitaki kusema vitu vikubwa, tavipataje? Sio hivyo? Umeshakuwa brainwashed. Yaani hapa unarudi kwenye hali yako, kwenye utoto, gari la baba. Sio hivyo? Ndege ya baba ndio unarudi. Umeshakuwa brainwashed wewe. Kwa nini wewe unaamini leo kwamba siwezi kupata milioni 10? Ni sawa hiyo au? Kuna tatizo somewhere. Sasa bora useme tu na ukae na watu ambao wako chanya yani, wengi tu. Unakaa na watu wako chanya, ukitoka nenda kanisani yani, watu wazuri tu wewe wanaimba pale, na mimi naimba. Huwezi kuomba sana. Mimi niko hivyo jamani. Siwezi kuomba sana, mimi siwezagi kulia sijui hizo. Nageuka na mimi nasema, hey, mimi ni milionea. Mimi ni tajiri. Unapiga unafanya hivi. Na mimi niko, mimi ni milionea mimi. Mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Najiimbia mimi napiga affirmation kwa sababu najua nguvu ya affirmation. Tekniki zangu hizo mimi ninazitumia. Mimi chachi masuala nilie. Mimi sasa sina maneno mengi. Mimi anaisha pale. Ameisha hapa sasa nakuwa sasa sina sasa. Jamaa hii miamba tena mimi nimezuba sasa. Ah, I am a millionaire. Hey! Mimi ni milionea, mimi ni milionea. Biashara yangu itakuwa sana. Mimi biashara yangu itakuwa kushinda mtu yeyote BF Suma. Naongea mwenyewe maneno yangu. Umenipata point yangu, najiambia, najua nguvu ya nini? Ya kujiambia. Jamani tunaelewana eh? Sasa nataka nikwambie mapema. Kama una watu aina hiyo ambao hawaeleweki, anza kuwatoa, kaa chini, andika, watakuathiri hao watu, watakuja na idea, mawazo, watakuingiza. Umenipata? Anza kuwatoa mapema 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 mapema. Na hizo decisions zinafanyika sasa hivi miaka 3, 4, 5, baadaye mambo yana change. Jamani tunaelewana eh? Tuko pamoja eh? Limited nini? Association. Tunakuja sasa. Kuna watu gani ambao unawaadmire? Nataka nikufundishe. Wanasema uchawa mbaya, uchawa mzuri bana, asikudanganye mtu. Kuwa chawa wewe. Yaani kuwa chawa. Ipo hivi. Watu wote wazuri ambao unawataka waandike chini. Hata kama kuna wengine ni wakubwa zaidi kukushinda. Umenipata eh? Wakubwa zaidi kukushinda. Andika chini wote. Umenipata? Alafu anza kuwasogelea hao watu. Wengine anza kuwakopi. Uliza. Siku hizi kwa social media unajua eh? Unaweza kumuuliza mtu kitu, umenipata? Akakwambia. Umenipata? Ukiona anakuwa mgumu natulia, huyo mtu atakuja tu siku moja. Anza kuelezea wale watu, anza kuandika chini. Na kuna wengine ambao unaweza ku access. Sasa unapokuja hapa BF Suma ambapo kuna watu wengi jamani, na hii sehemu bado ndogo. Unatakiwa ndio uwe ndio switch wa hali ya juu sana. Sasa nikwambie, kuwa royo kwenye vision zako wewe na hatima yako wewe na Mungu wako. Kuwa royo, sio kwa watu. Umenipata eh? Ukiwa royo kwa mtu fulani eti mtu tu sasa niwe naye wewe si mtu hamna. Unakaa BF Suma nani anajua huyu ndio rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu. Watu ambao ni wazuri katika biashara. Au wenye kitu. Ndio unakuwa rafiki zako. Una faster unakuwa na waya hayo. Mimi nilipoingia BF Suma mara ya kwanza kwa anaitwa Dr. Kao ndio alikuwa ni noma kwenye biashara, ni mtata.
Naandika pale Dodo, huyu anafanya nini Dodo Kao? Sasa siku moja tujui kuuza Dodo Kao mtata. Nikaenda fika Dodo Kao, mambo fresh, niambia mimi naitwa Mwijage bana. Mwijage nimekusikia, mimi sina kelele. Dodo Kao sasa sikiliza, sasa unafanyaje? Akanielezea pale Dodo Kao, nikaandika notes kama ninavyoweza kuziandika, nikasepa. Nikakaa. Nikasikiza tena. Mimi nikisikia story tu, naenda. Nasema kasema mimi niliendaga. Nikafika. Sio hivi nikakutana na mshikaji. Ah, okay, nikamsikiliza nikajua kumbe hichi hainiumizi. Kwa nikajua hii ni hivi, ukasema nimeshaelewa basi. Kwa watu wote vipanga unawauliza. Jamani tunaelewana eh? Kitu kingine sasa, tafuta watu ambao wanaitwa mentors. Sawa? Mentors. Tafuta watu ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia. Sasa mimi nataka nikupe magodizilla, mamenta kwenye hii biashara yetu, sawa? Kama unataka kufanya sana kwenye network marketing, kuna watu ambao ni magodizilla ambao wafollow, sawa? Okay, mtu wa kwanza anaitwa Eric Worre. Mfollow Eric Worre. Mstudy. Na mtu ambaye umechagua wewe mentor wako, unatakiwa umstudy. Eric Worre. Eric Worre. Mstudy yani jamani. Amua tu leo unamstudy Eric Worre, unamsoma wote. Fuatilia kila kitu chake. Posti zake kuanzia mwanzo hadi mwisho unafuatilia, video zake zote, interview zake zote. Eric Worre. Mstudy. Eric Worre, hivyo Eric Worre. Worre. Hivyo ile Worre, W O R R E. Eric Worre. Ukiingia YouTube hapo andika tu Eric Worre au Network Marketing Pro. Sasa hiyo sasa mimi ilinisaidia sana kwa Eric Worre, sawa? Mimi sasa nilikuwa nataka network marketing sana. Nyie mna bahati sana bana. Da. Mimi nilikuwa nimelostika sana jamani. Mimi nilikuwa nalia kwenye interview za Eric Worre, anahoji watu na alia, anasema mimi kabisa huyu nasikiliza. Sasa mimi nimeacha kila kitu kwenye maisha yangu, sasa ndio nimekuja kwenye network marketing, afu inanizingua. Mbona siingizi hela huku? Kwa nasikiliza zile zilikuwa zinanipa hope. Nikisikia ilikuwa kumbe ni jamaa alikuwa ingizi hela. Mtu anaongea pale na mimi, nimefanya miaka 8, miaka 8 mimi na miaka 3. Tatoboa watu. Alafu sasa nikaanza kuingiza dola. Nani lakini mimi nilikuwa na watoto, maisha yangu kama magumu, nikafanya nini, nikataka kufukuzwa, kumbe ni naisikiza Ilikuwa wale watu wanauliza swali la mwisho, anaanza hivi. Okay, nimeshaguza kila kitu, sasa nikuulize swali. Wewe hapo kuna mtu anakuangalia hapa ambaye hata hajawahi kuingiza dola 3,000, dola 1,000, hajui. Unamwambia nini yule mtu? Basi yule hebu angalia screen, angalia screen. Yule mtu anaangalia screen, anaanza kuongea pale. Basi mimi nasikiliza pale. Naandika. Kwa sababu ndio madini eh. Alafu sema haya, no, umekuwa uingize hela muda mrefu sana kwenye hii biashara. Sehemu gani ambayo uliamua kubadilika? Sehemu gani uliamua kubadilika? Kitu gani ambacho kilikubadilisha? Kitu gani kilikufanyia? Kilitokea situation gani? Anaongea sasa, kuna zile story ambazo mimi mpaka leo zipo eh. Kuna watu mule, kuna mama mmoja ambaye mimi nampenda sana yule mama. Alielezea story zote akasema mwishoni sasa akasema what, yani kitu gani kilikufanya? Akasema hivi bana, mimi bana nifanye network marketing. Nikawa sina chochote. Na watoto wangu wawili, okay, nawapeleka shuleni, nawarudisha, nimekomaa kama miaka 5 au 6 lakini hamna kitu kinachotokea. Ikabidi nimpigie mama yangu simu, nikampigia mama. Nimeamua hii network marketing mimi niiache kabisa. Mama akamwambia, mwanangu, nimekuelewa, lakini sasa nikuulize swali. Okay? Unataka kwenda kufanya nini? Nataka nikatafute kazi. Okay. Kwa jinsi ninavyokujua mwanangu, wewe hutakiwi kutafuta kazi, unatakiwa utafute yani career nyingine kubwa zaidi ya kazi. Okay? Lakini ninachokijua mwanangu ni kwamba mimi nimelea mtoto ambaye sio quitter. Okay. Kwa hiyo neno la mamake ndio likamrudisha. Sio hivyo? Okay. Akasema bana, I say. Nikaamua kubadilika. Nikasema mamangu ananiamini, nikaamua kuchange. Nikatafuta coach, nikahire coach pale, nikabadilisha maisha yangu. Mama anaongea. Sio unanipata? Haya. Kuna ni mama jingine inaitwa, nilikuwa naongea inaitwa Liconchita. Ushasikia Liconchita? Sikiliza Liconchita lile noma. Lile mama Liconchita Vargas Lugo ni noma hilo. Ile mama alijua Kiingereza, anajua Kilatino tu. Yule limaza. Huyo mama alikuwa anamiliki haya mamigahawa ya fast food mengi. Sasa ile biashara inamtegemea, akapata kansa. Alipopata kansa akakaa nyumbani kama vile miezi 6. Alipyorudi biashara zote zimekufa. Akawa hana cha kufanya. Akaenda kwa rafiki zake kuomba. Naombeni basi mnikope na nini na nini hivi. Rafiki zake wakamzingua. Akabaki peke yake. Ila akakumbuka kuna dogo fulani alimwambia kuhusu biashara ya network marketing. Akampigia dogo, dogo okay. Uliniambia kwamba kuna renki kubwa. Akasema sawa. Sasa sikiza nikwambie. Madokta wameniambia hapa na miezi kama vile 6 ya kuishi. Mimi na mtoto, sina chochote hapa. Sijamwachia hata kitu kimoja. Nataka ndani ya miezi 6 mimi nimalize haya mambo. Hela zipo. Hela zipo. Maza akaingia kwenye field, akaanza kufanya kazi. Anasema Maza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, akamaliza marketing plan, akawa top leader. Sasa Eric Worre anasema hivi, sasa Eric Worre katika interview zote Eric Worre anachanganyikiwa. Okay.
Wiki yako kwanza uliingiza watu wangapi? Mama asema watu walikuwa 4,000 mia ngapi ngapi? Watu 4,000. Sielewi. Ah, watu 4,000 uliingiza watu 4,000. Okay, sawa. Ni timu yako iliingiza au wewe personal? Ah, mimi personal niliingiza watu kama vile 3,000 mia ngapi timu yangu. Sielewi yani nikabaki nashangaa. Mama noma. Kwa hiyo unafanyaje? Sasa mimi natoka naenda nje, nikifika nje kwa sababu si biashara yetu inadili na masuala ya afya, naenda kuongea na stendi za chakula pale. Watu wanauza matunda matunda, naenda kuongea na watu pale. Nawaambia, nawaita kwenye semina, nawajoin kwenye biashara. Mimi sielewi. Basi namsikiliza Maza na mimi. Maza vipi? Maza alibadilisha maisha yangu. Sio unapata point yangu eh? Kwa zile story ukienda kwa Rigor kumfuatilia zile stories zina change maisha yako. Yaani wewe hautakuwa hivi unavyoniangalia. Nenda kafuatilia zile story. Lakini kitu kikubwa ni nini? Kupitia zile story utakutana na mtu ambaye unataka kumsikiliza. So unapata point yangu. Kwa sababu kwenye hizi biashara za network marketing inawezekana ukamsikiliza mtu kutoka kampuni nyingine, lakini ukawa uko unafanya mambo yako ila unamuelewa jamaa, ah, hii ni kitu nataka niwe kama yeye. Una copy. Umenipata? Sasa kinachotokea ni nini? Umeona hii biashara yetu hii? Sisi tuko Tanzania. Hatujaanza kuwa madoni sana. Tutakuwa madoni. Unatakiwa muwe na picha kubwa zaidi kwa sababu utatoka utaenda Mozambiki na sehemu nyingine. Ongeza picha, yani jua picha kubwa ya hii biashara yako. Jamani tunaelewana? Ongeza watu ambao unafuatilia, sema huyu ni noma, huyu ni noma. Kwa mfano mimi binafsi namfuatilia jamaa anaitwa David Imonitie. Muangalie hapo kama unaweza kumfuatilia. David Imonitie. Mimi jamaa namfuatilia huyu hapo. David Imonitie. Okay? Kwa nini namfuatilia David Imonitie? Mimi nilivyokuwa naanza network marketing, nianzaga na kampuni inaitwa QNet, ndio nianzaga mimi. Miaka hiyo nimepiga yani pale pale pale, hata sielewi, mimi naambia tu fanya hivi, nafanya. Fanye kazi. Malida wangu wote wakakimbia, wakaquit, wakaondoka. Baadaye tukabaki mimi na leader wangu mmoja, tukatafuta kampuni nyingine inaitwa Adis. Tukapiga, mimi sikujiunga kwa sababu sikuwa na hela, jamaa alikuwa na hela. Akajiunga. Lakini mimi nikawa nasimamia show, nafanya kazi, mimi ni jembe lake. Baadaye jamaa akabadilika tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mkoba wa jamaa, ananichukua huko ananipeleka, mimi naenda tu. Tukakutana na kampuni nyingine inaitwa Organo Gold, ni kampuni hiyo, tukakutana nayo. Tulifika kule, ile kampuni ilikuwa tofauti. Kulikuwa kuna viongozi wakubwa jamani, malida yani. Kwa sababu tulikuwa tunatafuta sasa njia, tufanyeje, tufanye biashara. Kama sielewi hii tasnia, wale jamaa wakatufundisha kuhusu uongozi. Kule tukakutana na jamaa anaitwa David Imonitie, umenipata? Ivan Tapi au madogo wa kawaida tunawaona kule, lakini jamaa ni matajiri. Kwa sababu wako Marekani nini, kampuni imeanza kule miaka kama vile 8, jamaa wameshakuwa matajiri, wana Rolls Royce, sisi achana magari yetu haya, Rolls Royce hivyo yani, majamaa fresh. Sasa tumeenda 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 tumeenda, ile kampuni ikazingua vision ikazingua, majamaa wakatawanyika eh. Kila mtu akaenda kivyake. Okay, David Imonitie akafanya maamuzi sio mazuri huko, akakosea kosea makampuni, baadaye akaenda kwenye kampuni fulani hivi, akapiga kule. Akawa mkubwa sana kwenye kampuni, mkubwa mno. Mimi namjua jamaa, namuona tangu kule Organo Gold, namjua mshikaji. Namwangalia jamaa, namwadimaya, yani jamaa huyu jamaa mtata. Wakaenda kwenye ile kampuni jamaa, wamefanya kazi kwa muda wa miaka 8, wamefanya transformation kubwa, jamaa ni mabilionea. Mamilionea yani ni USD. Wamekuja kwenye ile kampuni, wakafunga, wakapata kesi kubwa. Wameanzisha kampuni yao. Hao jamaa sasa hivi ninapokuambia kampuni yao ni miaka wanavunja vibaya mno. Wenyewe wawili. Mimi nawapenda hao jamaa. Kwa sababu nataka niwe kama wao. Si umepata point yangu? Nawajua walivyoanzia mwanzoni, naielewa tasnia, nasema hao jamaa ni manoma. Mimi nawafahamu hao washikaji. Umeona sasa picha ya biashara. Nikimwangalia jamaa alivyo, anavyofanya mambo yake, namkumbuka alivyokuwa mdogo kule zamani, namuona alivyokuwa zamani, video zake za kwanza nazijua mimi, namfahamu jamaa mimi, namuona huyu mshikaji, namfuatia hadi leo namuona. Umeona point yangu eh? Kwa sasa nataka nikwambie nini? Tafuta watu ambao unataka wakomenti. Umenipata? Sasa lakini huwezi kuwapata hao watu kwa kufuatilia taarifa. Ukifuatilia taarifa unajua huyu nampenda, nampenda. Lakini watu wengine sio lazima ukutane nao. Wengine watu unawapata kule kwenye online, unakutana na huyu unampenda, huyu unamvutia, unachukua notes, unaangalia huyu au yuko fresh fresh, liko kawaoji wote. Umenipata? Ukisoma vitabu utawapata, afu unafuata watu na lock kwako unatembea. Jamani tunaelewana? Kama umeelewa sema ndio basi. Uko vizuri eh? Au umeyumba eh? Jipigie kofi moja basi. Jipigie kofi la pili, jipigie kofi la tatu. Okay, sawa. Sasa naongea na wale watu ambao labda si vijana siongea nao sana. Labda wewe una mume wako ambaye yuko negative. Sio umenipata point yangu? Sijui naongea nao aina hiyo. Okay, mara nyingi sasa hiyo inatokea katika hii biashara. Sio katika biashara tu, katika kufanya transformation. Maana yake hivi watu wanatakiwa wa grow. Umenipata? Wanatakiwa wakue. Sio umenipata? Sasa kama inatokea labda mume wako anazingua au mke wako anazingua, yani hakuelewi kwenye movement yako. Sio umenipata? Hiyo inatokea changamoto kwa watu wengine. Sasa nataka niongee na hao watu wa aina hiyo. Mmo humu ndani au nani ana bibi wake humu anazingua? Haya, sawa. Kama inatokea hiyo hali sasa, kuna watu inakuja inatokea hiyo hali, sawa? Njia pekee sasa ya kumuelimisha mtu mwingine ni kumpatia taarifa. Okay?
Na kubadilisha mazingira. Okay? Maana yake uchukue mfano wewe hapo. Unatakiwa ubadilishe hata nyumbani kwako. Okay, mimi namfurahia kama Margaret Samburu. Sema wewe na mume wako mpote, si ndio mpata? Change pale home, mna change vitu, mnakuwa mna book shelf na nini. Mnatakiwa mpunguze mambo fulani fulani, si ndio hivyo? Unapunguza. Wanawake wana nguvu, wanaweza ku transform watu kirahisi. Kwa sababu wenyewe ndio wanadili na nyumbani, unabadilisha taarifa unazosikiliza, unabadilisha vitu vinaingia polepole, unajua eh? Mtu ukimchukua mtu mwingine third party, sio wewe. Ndio linanauka, anaongea vizuri zaidi. Si unaipata eh? Unawatumia wale wanasaidia hao watu. Kwa hiyo unaanza kuwaweka moyo, unasikiliza hayo mambo, mnasikia kweli jamaa anapiga nondo huyu mwanangu. Jamaa anaongea kuhusu malengo hayo, mtu kuhusu hela, kuhusu uwekezaji. Sio tunafanya mambo hayo. Hayo mambo ndio yanabadilisha, mnabadilika polepole. Mambo personal development ina change polepole. Ina stage. Stage ya kwanza unaanza kupata, unaona kwanza unajisikia vibaya wewe. Alafu stage ya pili unaona watu wengine wote wajinga, wewe una akili kushinda wote. Ila hufanyi chochote. Yaani uchukue hatua ile unaona watu hawana hawa wajinga, ila wewe uchukue hatua. Umeipata? Alafu stage ya tatu unaona fika kwamba haya ni yangu. Sasa nataka nikufundishe. Ukianza safari ya kubadilisha watu, kubadilisha taarifa na information, focus kwako kwanza, achana na watu waliokuzunguka. So umeipata point yangu eh? Kuna ile tabia unataka hii ya fulani, hiyo ni wewe. Angalia vyako wewe vinavyokuhusu kwanza. Change wewe. Kwa nini hiyo? Njia bora zaidi ya kuwasaidia watu wengine ni wewe kuwa bora zaidi. Ndio njia bora ya kuwasaidia watu wengine. Kwa kuwa bora. Jamani tumeelewana hapo? Kama umeelewa sema ndio. Mpo fresh hao? Sasa haya watu wa Swahili wa kuwafuatilia. Joel Nanauka hao. Si ndio hivyo eh? Fuatilia, soma vitabu yote haya Joel Nanauka. Piga Joel Nanauka yuko vizuri bana. Mimi namkubali sana jamaa, anajua. Na kuna wengine wengi wanakuja kuja pale, lakini piga. Ukiona kitabu kizuri chukua soma. Umeipata? Vitabu vya Kiswahili vingi vidogo. Piga na unamaliza masomo unachukua kingine hivyo usitosheke. Umenipata? Safari ya kujielimisha wewe mwenyewe na kufuatia taarifa ni safari ambayo haiishi. Inafanana umejenga leo nini jamani? Hoteli, si ndio hivyo? Umepiga hoteli pale, umejenga hoteli yako, umefungua hoteli yako kali sasa, fresh kabisa ukamaliza sema nimemaliza hoteli yangu, hehe, nikalale miezi 6. Vipi? Auingize hela, alafu utakuta magugu yameota, si ndio hivyo? Si lazima yaote magugu hao. Na hivyo ndio hivyo ilivyo, lazima ufanye na service na yako. Jamani tumeelewana? Okay. Hiyo sehemu ya kwanza ya watu waliokuzunguka, si ndio hivyo? Kitu cha pili ambacho kinakuathiri nini hapo jamani? Kitu cha pili ambacho kinakuathiri ni nini? Taarifa, si ndio hivyo? Hapo nimegusia taarifa na watu, si ndio hivyo? Okay, taarifa na watu, vyote hivyo nimevileta pamoja. Kinachofuata hapo experience. Sasa hiyo sehemu ya msingi zaidi, experience. Andika experience. Sawa? Hii sehemu ni ya msingi jamani. Okay? Mabadiliko kwenye maisha yako yanatokea pale ambapo, okay? Pale ambapo taarifa fulani itaingia ndani yako, okay, ikiwa na hisia kali. Ndo mabadiliko yanatokea. Okay? Na ndio maana watu wengi wakiachwa wanaumia, okay? Wakifiwa wanaumia, wanakumbuka. Si ndio hivyo? Wakinyanyaswa, mtu ananyanyaswa anakumbuka. Mtoto mdogo ukiwa unamnyanyasa anakumbuka. Hata kiumbe mwingine akinyanyaswa anajua. Si ndio hivyo? Taarifa yoyote inapokuja ikija na hisia kali. Muhimu hicho. Hisia kali maana yake ni picha. Si ndio hivyo eh? Kwa sasa wewe unachotakiwa kufanya nini hapo? Experience ni muhimu sana. Okay? Mama, umeshaenda kuangalia gari lako ambalo unalitaka? Umeenda eh? Umekaa kwenye gari. Umeshoot video. Nataka ushoot, unajiangalia. Hii huyo mimi. Unaenda unanusa, harufu unaijua ile gari. Umeipata point yangu eh? Hiyo inaitwa experience. Okay? Sasa kinachotokea ni hapa. Wangapi hapa wameshawahi kuexperience kutokuwa na hela na kutaka vitu ambavyo unataka kitu fulani lakini huna hela wala huna uwezo? Wangapi wamewahi kuexperience? Okay. So umenipata point yangu eh? Maana yake kila siku wewe una experience kukosa, kutokuwa nacho, maumivu ya na unaumia. Umenipata? Ndio kinachokuwepo, ndio maana unabakia huko huko. Sasa inabidi sasa ujifunze kwenda kuexperience vitu ambavyo unavitaka vile vile. Muhimu hiyo, si ndio hivyo? Kwa sababu unaanza sasa. Wadada mnajipenda, unajitoa out. Si ndio hivyo eh? Huwezi kusubiri tu mtu akutoe out sasa. Jitoe ujue hata hayo maeneo mazuri ambayo unataka kwenda. Ili siku ya kupeleka eneo baya unajua ile eneo mimi hamna ile eneo gani ile mwamba. Sio, umenipata point yangu eh? Kwa hiyo maana yake unaanza sasa. Unaanza kwenda sehemu ambazo zina ndoto zako. Unaenda wapi? Kuna sehemu kuna gari lako. Ni wapi? Nenda sasa kwenye gari lako, unafika kwenye gari lako pale, unaliangalia fresh yani unalicheck yani, safi sana hili. Okay? Kama ni kijana, si ndio hivyo? Kuna mtu ambaye ana gari lako kanisani kwenu, si yupo au? Kama yupo kanisani kwenu, bro, mambo vipi?
Brother, gari lako nalipenda kishenzi. Nataka leo nikuoshee mimi gari. Unaonaje brother? Anakubali au? Unaliosha gari, unakuwa unalishika gari lake, unaliosha. Uongo kweli au? Anakataa. Siku ya Sabato eti. Akatai. Unamuoshea gari lake, bro, inakuoshea, usinipe hata hela. Au utanipa tu hela ya maji bro. Ila mimi nakuoshea ile gari, nalipenda ile gari, mimi nalimiliki brother. Na brother ukiwa unakuja kabisa mimi nakuoshea ile gari. Unaliosha pale, unalijua yani. Hivyo. Si ndio hivyo hiyo nini? Una experience your dream. Okay? Kuna nyumba ambayo unaipenda? Ipo. Basi kama ina mitaa hiyo ile nyumba unatakiwa unapita unaiangalia ile nyumba yako. Umenipata eh? Feeling ya kile kitu kikipata ikoje? Swali zuri eh? Hiyo ndio inaitwa experience sasa ya ndoto yako, experience ya reality yako unayoitaka wewe. Kwa hiyo unatengeneza picha fulani hivi ya ndani yako kama vile ya kitu unachokitaka. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa ukijue hicho kitu. Kwa hiyo unakuwa na picha yake, unakiona, unakiangalia, unaenda sehemu zile zilizopo kwenye hicho kitu. Ehe, kama kuna maeneo ambayo huwezi kufika, okay? Hata kwa sababu huna hela sasa hivi, unaenda kwenye ya Google unakuwa na picha zake kubwa yani. Kwa hiyo kama wewe unapenda sebuleni kwako, eh? Kwa nini uweke picha tu ambayo haieleweki? Weka picha kile kitu ambacho ndoto yako ile ndio unaiweka pale. Unataka kwenda wapi? Hawaii, unaweka ndoto ya Hawaii. Hawaii yani Hawaii ndio inakaa pale Hawaii yako. Ukimaliza unaenda Los Angeles. Unataka kwenda au? Ukimaliza unaweka sehemu nyingine. Si unapata jamani eh? Kwa hiyo una experience zile vitu vyako. Lakini vile vile sasa unatakiwa ufanye hivi. Ndio maana tunapoanza huu mwaka tafuta vitu hivi. Vingapi jamani? Vitatu tu. Una vitu vingi, lakini vitu gani vitatu ambavyo vinaathiri kila kitu? Vitatu. Hivyo vitu sasa una nusu saa kabla hujalala picha zake unaangalia, una visualize, yani una visualize yani. Yaani unakaa kama vile unakaa unafanya mananili, kama vile unataka unaloga eh? Si unajua zile? Una visualize yani. Hiyo inaingia yani. Inaingia ndani yako. Mwanzoni haina maana, baadaye inaathiri sana. Umenipata eh? Inaitwa visualization, very important, inafanya kazi. Kwa sababu gani? Ile sasa ndio inaitwa nini? Inaitwa imagination, inaitwa faith. Kwa sababu unaweza ukaona vitu ambavyo havijatokea bado, lakini unaviona sasa hivi. Unaweza kuviangalia kule, kwa unaweza kuviona. Usijali kama unavipata au huvipati, viwepo kwenye akili tu. Yaani unavitengeneza tu. Sasa ile inataka nini? Time. Umenipata? Inatakiwa nini? Muda. Mpaka itakaa ndani yako. Inafika kipindi, yani inatakiwa ifike kipindi katika maisha yako. Naona gharama. Unafika kipindi unatembea hivi. Yaani unatembea. Kiongozi, gari yangu hii. Gari yangu hii. Hii imeingia ndani sana. Sasa umeliona sana jamaa alama namuonaga. Gari yangu hii. BMW, ni BMW inakuwa zile babu eti. Gari yangu hii kiongozi. Gari yangu. Sasa amevisualize sana, anaiona tu gari yangu, gari yangu, gari yangu, gari yangu, gari yangu. Yaani gari yangu hivyo, yani unaiona kila mahali yani. Unaona yani. Kila mahali unaona. Ni very important, inakusaidia eh. Unipata? Mnakumbuka ule mfano wa gari jekundu? Si mnakumbuka jamani hao? Unatakiwa hivyo uone, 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 inakusaidia, una visualize experience. Okay, haya. Jipeleke sehemu nzuri. Sasa ndio tunakuja sasa hapa. Unapoweka malengo yako wewe binafsi ya kuhiti. Watu mimi naonaga, ndio maana mimi nachukiaga sana watu. Mtanisamea mama Chacha. Nachukiaga sana mimi kwenye timu yangu kuna watu nachukia sana. Hawa jamaa, mbona wanajipongeza hawajafanya chochote? Nachukia. Hao wanajipongeza wanafanya nini hawa? Yaani mimi sijaelewa. Sipendi kabisa yani. Mtu anajipongezaje hujafanya kitu? Hiyo ni tatizo. Jiwekee utamaduni katika dunia hii kwamba hivi mimi jamani napenda vitu fulani, sio hivyo au? Lakini nataka nijipongeze. Kumbuka wewe ni kampuni jamani. Unakula, sio hivyo? Unakunywa, hela inaingia inatoka. Wewe ni asset la, wewe kumbuka unaingia, yani wewe ni kila kitu. Mama, mkipata faida mwisho wa mwaka, sio hivyo? Sio mnapewa? Na ndio mnapongezwa, sio hivyo? Lakini hapo katikati kuna inatokea tu mmepewa. Hamna, kuna standard. Jipe discipline hizo. Umenipata? Jipe nini? Hizo discipline. Jamani, sijui nikwambie. Jifunze kujipongeza baada ya nanili mwishoni. Ingia YouTube hapo andika tu wale watu ambao wanashangilia mapema kabla ya ushindi. Tumeshaona wale jamaa eh? Anapiga hivi penalty anaweza kushangilia. Kumbe kakosa jamaa. Hamna kakosa. Ndio hao watu. Eti mimi sijaelewagi mimi yani kuna kikundi fulani kwenye timu yangu mimi sikipendi kile yani nachukia yani. Kwa kuna viongozi wangu wakienda huko nawapigia simu. Yani wewe unaenda kufanya nini huko? Nisikuone huko yani wewe unazingua umefanya unaenda kufanya nini? Achana nao hao. Hawezi kunielewa kwa sababu unajitengenezea ile tatizo. Subiri nikwambie, natakiwa unajitengenezea tatizo kwamba eti haya sasa huu ni upendo tuko wote. Sisi ni wetu. Sisi ni tusherehekee. Mmefanya nini? Mnasherehekea nini? Urafiki gani huo? Mmekutana tu huyu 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 eti ni marafiki. Na ukitaka kufanikiwa katika hii biashara, nisikilize leo mimi nikwambie.
Mtu ambaye unamchukua kwenda kucelebrate naye, huyo mtu either anakuingizia hela kwenye timu yako. Serious. Hii ni biashara. Jamani, tunafundishana training hapa mbele. Ukitaka kumpongeza mtu, pongeza watu wako. Sio selfish. Jamani, hii ni network marketing model. Maanake mtu ambaye yuko kwenye timu yangu akifanya chochote naingiza hela, sio hivyo au? Natakiwa ni partner na mtu mwingine ambaye siingizi hela kwake, nisimbague, si umenipata? Lakini nikitaka kupongeza basi nipongeze watu wangu. Sasa hiyo si natakiwa nifanye. Muhimu hiyo. Inakusaidia. Lakini kingine, au watu wangu nao wapongeza, natakiwa wa deserve. Si nikisema unanielewa? Kwa hiyo ninaweka kiwango pale, point 10,000, 1,000. Hajafikia hata mtu hata mmoja. Alafu mimi peke yangu ndio nimefanya. Naenda mwenyewe. Nafika mimi, nimejipongeza mimi. Nimeweza, nyinyi hamjaweza. Hatujaweza wote, si basi, au? Sio 1,000, huyu ana 999 huyu. Ila amejitahidi huyu. Tumpe, hamna. Unatengeneza kitu kibaya, hamna standard. Inakuja kukua baadaye hiyo standard. Kitu ambacho kinafanya the Game Changers team wakue ni Queen of Sales na standard. Inaeleweka. Yaani ukishaanza kuweka hii hapa una negotiate. No, usinegotiate na wewe mwenyewe, jiwekee standard jamani. Mnaelewa jamani eh? Tuko pamoja eh? Mnanielewa jamani? Sasa nakuja kwenye kujipongeza hapo, sawa? Maana yake hivi sasa. Unapojiwekea malengo yako madogo makubwa, unaanza na malengo madogo. Sema madogo jamani. Madogo. Jiwekee tu lengo dogo leo. Sema hivi, mimi kila siku ta prospect watu watano. Ukiprospect watu watano, celebrate yani. Nenda kajilishe, jifurahishe, jifurahishe nimeweza. Ipo hivi. Unapoweza kitu kidogo, unaweza kitu kikubwa. Umenipata point yangu eh? Tuko pamoja? Kuna hiyo hormone inaitwa feel good hormone. Inaitwa endorphin sijui nadhani. Inatolewaga huko kichwani. Hiyo. Mtu accomplish goal dogo ukimpatia, si ndio hivyo? Anafurahia, anaweka juhudi, anaweka kitu kikubwa zaidi. Kwa unaanza na malengo madogo madogo kwanza. Discipline ndogo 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 ndogo. Alafu unakuja kuweka discipline kubwa. Kwa kaa hapo chini ujiwekee. Kwa mfano dada ananilia hapo. Shemeji, si ndio hivyo? Unasema kabisa kwamba mimi yani nikipata gari mwaka 2020 na ngapi? Napiga kazi nikipata gari yani mimi yani. Okay? Ule mwezi ambao nakuwa gari yani, napata gari yani. Hii hela yangu yote sina Diamond Leader hii naenda kukaa sehemu wiki nzima. Si unaelewa point yangu ile ya kwanza. Sijali hata mwezi ujao nije block, niwe block sawa. Ila mimi nafanya kazi. Serious nakwambia. Utapiga kazi kishenzi. Na ikifika ile siku unaichukua ile unasema jamani, nashukuru sana jamani ila mimi sipo. Nipo zangu na nili nakula bata. Nilisema hii hiyo nanili usijipe nani sana. Lakini unapoenda kule ndio unafanya nini jamani? Una share experience zako. Sio unanipata? Una share experience na ya ushindi. Mpo vizuri jamani hapo au? Haya, twende mbele. Kitu gani kingine kinachofuata hapo? Twende mbele. Nini? Maneno eh? Hiyo sehemu ndio ya msingi zaidi na sehemu yani ni kali sana. Jamani, ni kwamba hivi. Kuna aina mbili za mazungumzo eh? Mnajua eh? Mazungumzo ya kwanza inaitwa interpersonal communication, interpersonal, kati ya mtu na mtu. Alafu kuna intrapersonal, intra within yourself, yani ni wewe mwenyewe yani. Sasa kitu kigumu mwemeza kivumbi na jasho ni kuwa na mazungumzo na wewe mwenyewe, afu haya mazungumzo haya ya ushindi. Hey, hiyo ndio dhahaba. Kazi kubwa ni kwamba watu hatujui kujiongelea si wenyewe. Umenipata eh? Kwa sababu gani? Wewe ulivyo, umejiona wewe ulivyo eh? Tuanze sasa. Wewe ni huu mkono. Wewe ni huu mkono. Huu ni mkono wako, si ndio hivyo? Tunaenda tena. Wewe ni huu mkono wa kushoto? Hapana. Ila huu ni mkono? Okay. Hii pua ni wewe. Macho ni wewe. Sikio ni wewe. Maini ni wewe. Moyo ni wewe. So, wewe ni nani? Swali zuri. Maanake kama wewe sio huu mkono, ukisema kwa mimi ni huu mkono. Kwa maana yake kumbe vile vile wewe akili yako wewe sio akili, si ndio hivyo? Maanake wewe somewhere upo, si ndio hivyo? Maanake kumbe wewe unaweza ukaiambia akili yako, si ndio hivyo? Unaiambia akili, yani wewe unatakiwa uiambie akili yako kwamba Mwijage usiogope, Mwijage usiogope, Mwijage usiogope, Mwijage usiogope, Mwijage usiogope, Mwijage unaweza, Mwijage unaweza. Swali kuuliza. Wewe ni nani? Umeona eh? Kwa sasa unatakiwa ujifunze kuongea na akili yako, unaiambia, unaiamrisha. Muhimu sana, inafanya kazi. Hiyo. Unaitiisha. Sasa hiyo unatakiwa ufanye kazi kubwa sana. Kama wewe ulikuwa unaambiwa hivi, muone macho yake, muone ilivyo, hata akili huna, kenge wewe. Wewe hutofika mbali. Wewe umeambiwa muda mrefu yani na watu yani unaamini. Sio kweli hayo mambo.
Kwa sababu Mungu anakuwazia mema. Umenipata pointi yangu eh? Hivyo, yani Mungu anatuwazia mema yani. Imeisha. Ndio maana kusema hivi, Mungu nisaidie, mimi nifanikiwe. Mimi nayajua mawazo yako. Mimi nakuwazia mema wewe. Sasa una vipi yani eh? Nakuwazia mema ufanikiwe duniani huko. Point ni hapa sasa. Tumia asilimia kubwa ya muda mwingi kujiongelea wewe mwenyewe. Jiambie vizuri, sawa eh? Kuwa muhaya. Mwambie mwenzako nimeamua kuwa muhaya leo. Kuwa muhaya. Acha kujishtukia kila siku na kujitia chini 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 chini, achana na hizo mambo. Umenipata point yangu eh? Acha yani kuchukia, anza kujiambia bana mimi ni mimi naweza, mimi naweza. Na jifungie kwanza, anza kujiambia, unajiambia mimi naweza, mimi naweza, mimi naweza, mimi naweza, jiambie. Mimi binafsi nilikuwa naibuka sana makanisa yale ya vurugu yale. Mimi ndo nayapenda yale kwa kweli. Na mimi najijua siwezi kuomba sana. Ila mimi napataga nafasi masaa mengi ya affirmation. Umenipata eh? Naibuka pale church yani pale pa pa pa. Sababu tukifika pale mzee ta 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 ta. Mimi siendei kwenye shuhuda zile, sina maana, sizitaki zile. Nafika pale sasa ndio tunaanza tunaenda ibada ile, sisi tunaua sasa, tunaweka roho safi pale zikae sawa, sio hivyo? Hapo ndio kwangu nikifika hapa na mimi nasimama, mimi ni milionea. Wiki hii yani najiambia maneno yangu, haya tumaliza. Sasa haya tuanze kumuita Roho Mtakatifu, nanyanyuka na mimi naanza. Napiga najiambia mimi mwenyewe muda mrefu sasa. Tunamaliza. Mimi nanyanyuka tena. Kwa hiyo najikuta kila wiki mimi na siku yangu hii moja najisemea maneno. Mimi ndio siri yangu siku zote. Naenda naibuka, yani lazima niende, nikifika kule naruka ruka, naanza. Naenda hivi, mimi sivunji. Sivunji. Kwa sababu mara nyingi maombi yanakuwa sometimes ni negative, unajua eh? Inakuwa negative way. Kumbuka hutaki kuongea negative kitu. Sawa, unatakiwa ujiambie kitu positive zaidi. Kwa hiyo na Mungu anapenda maombi positive. Mungu anapenda maombi ya shukurani. Mnajua hicho kitu jamani au? Sio wahubiri nawaambia. Kwa hiyo unatumia muda mrefu, tumia muda mrefu unajiambia. Sasa fanya hayo mambo wewe mwenyewe kwanza. Sio umenipata? Kwa hiyo unakaa unajifungia. Kama unaona Dodoma inazingua, unaenda somewhere mbali. Si Dodoma hivi? Unakaa pale, unakuwa na attitude. Au alfajiri. Kama huwezi kukimbia unatembea. Alfajiri saa 11. Saa 11 na nusu, saa 11 au saa 10:30. Sio umenipata? Lakini saa 11 ile. Papa traka yako unatembea barabarani. Si hamna watu? Watu waamkage alfajiri sana. Unasema, unajiambia, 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 unajiambia siku ya kwanza, siku ya pili unajiambia, siku ya tatu unajiambia. Tumia muda mrefu kujiambia. Kwa hiyo unakaa chini unaandika maneno haya, nataka haya niyaseme wiki hii, unajiambia yale maneno. Ni mengi tu. Kama wewe ni mdada unaanza kujiambia mimi naweza, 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 mimi naweza. Unajiambia, unajiambia, unajiambia. Yaani unazidi kujiambia kila siku. Unabadilika automatic, unaanza kubadilika, unabadilika, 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 unabadilika. Hata watu tu hawa unaowafanyia presentation, sio hivyo? Unawaambia. Naambia mimi nilikuwa nasema mimi nilikuwa naogopa kusema mbele za watu, naogopa. Sema nikisimama watu watanisikiza. Nikiwa nasema watu watanisikiza. Mimi ni kiongozi mkubwa. Nikisimama watu watanisikiza. Nikisimama watu wananisikiza. Mimi ni kiongozi. Nikisimama watu wananisikiza. Nawapenda watu. Nikiongea na watu wananielewa. Naeleweka. Sauti yangu inaeleweka. Siogopi ninapoongea na watu. Mimi najiamini, najiamini. Nawapenda watu, nawapenda watu. Nikutana na watu, naongea nao, natabasamu nikutana na watu. Mimi nasema, najiambia. Kwa hiyo nikifika sasa pap mbele nakutana na watu. Mimi niko fresh, nishaga sema kule sana. Kwa hiyo na practice. Kwenye Zaburi Daudi alikuwa anaongoza kujiambia. Yani anatembea kwa sababu alikuwa ukisema Daudi alikuwa anachunga kondoo. Sio hivyo? Yuko huko ndani, alafu anaimba tu. Yale mazaburi anaimba. Bwana ndio mchungaji wangu. Sasa udogo sasa dogo anaimbaga tu kule. Sasa udogo maana anaimba, anajiambia. Kwa hiyo tumia muda mrefu kujiambia kwa sababu kuua na kuuisha kupo wapi? Mdomoni. Hiyo inafanya kazi sana. Alafu unajiambia kabla hujalala nusu saa,